Mambo ya kuzingatia kabla ya kumsifu. Hata mapepo yanaweza kusema ninyi ni watumishi wa Bwana, mnaleta mambo ya wokovu wa Mungu. Lakini ni nani anasema hayo maneno? Ni mapepo. Lakini maneno hayo hayo yakitamkwa, tunasikia sifa zinawastahiki wanyoofu wa nini? Sio, nasikia. Kwa ipo kanuni, kuna mambo yanapaswa kutangulia kabla. Ndio maana waimbaji wakutane kwanza kabla ya kwenda madhabahuni. Waimbaji wote wanakutana pamoja na wachungaji wao, makuhani. Kuna kujitakasa na kujiandaa kwa ajili ya ibada ya Yehova. Sisi kila mtu anakuja na zake. Kwa mnachana tu hapo nje, mambo za hela zangu za tutaongea baada ya ibada, wewe na hela zako ndio mnaenda sasa madhabahuni. Na maandiko yanasema hivi, ukiwa na neno na mtu ukapatana naye, hiyo sadaka yako ya sifa iache. Sisi tunaingiaga tu hovyo hovyo. Sasa huyu tunayemsifu, utaratibu wake, mnaweza kuwa na ibada mlio mazoea, lakini yeye hayupo. Unaweza ukakemea pepo zikatoka, kwa sababu jina la Yesu linajitegemeaga lenyewe. Ewe linajitegemea lenyewe, linajitegemea kabisa. Unaweza ukalitumia na matokeo yakatokea, ila wewe mbinguni huendi, pamoja na kutoa pepo. Ndio maana imeandikwa watamkumbusha, tulitoa pepo kwa jina lako. Na yeye anawaambia sikuwajua. Sio siwajui leo, wakati ule mnatoa pepo sikuwajua. Kwa nini? Kwa sababu hili jina lina operate lenyewe. Ukishaamini kwamba inaweza kufanya hiyo, linafanya. Tuko pamoja? Na muhimu sana. Ndipo sasa tunapoimba kwa jinsi inavyostahili, yale matokeo yanasababisha kuabudu. Yaani uwepo wa Mungu ukija, ndio kuabudu kunatokea. Yaani unaposema kuabudu, anatoka kiti cha mamlaka, anakalia kiti cha neema, anaanza kuwahudumia. Ndio maana huwezi kuambia watu tuanze kuabudu sasa. Amna. Yaani mkishamsifu Mungu akija, wakulia analia, wakujazwa anajazwa, wakupona anapona, wakupiga tu kelele, wakuamua tu anashangaa, kuimba hawezi, macho yamechomoka, kope hazishuki. Mwingine uwepo tu unampiga chini mweleka. Humpangi kwamba sasa anguka. Haiwezekani. Yaani mimi sijui nawasaidia. Unajua mambo tunazungumza, kungekuwa na utaratibu, tuache mambo ya kuzungumza hivi, tunawachoma tu sindano ya hii mnaenda nayo, ingekuwa nzuri sana. Yaani kama kungekuwa na utaratibu hivi, mnakuja tu makalio tu, unaenda na hii material yote. Lakini sasa haiwezekani mpaka tuseme kutwa nzima mkiwa hapa. Watu wanaponywa, watu wanajazwa Roho, watu wanapokea msamaha wa dhambi, watu wanapokea miujiza mingi inatokea, watu wanamfurahia Mungu wao na kumsujudia. Lakini tena ngoja tuzungumze mambo matu. Kabla hatujaanza kumsifu Mungu, hebu tujue mambo machache kidogo. Kumsifu Mungu ni kufanyaje? Kumsifu Mungu ni kueleza uzuri wake, matendo yake makuu, uweza wake mkuu, kumwinua na kumtangaza kwa kazi zake zote azifanyazo, ili mataifa wasiomjua wamjue. Tuko pamoja? Ni kueleza sifa. Mnaeleza nini? Mnaeleza uzuri wake, matendo yake makuu, uweza wake mkuu.
Kumwinua na kumtangaza kwa kazi zake zote azifanyazo, lakini kusudi kubwa ili mataifa wamjue. Unasikia hiyo Zaburi ya 40? Wewe inanishangaza sana. Hebu soma hiyo Zaburi ya 40. Kuna mtu anaweza kunisomea Zaburi ya 40 hapo? Mstari wa 3. Yaani ningekuwa na washapshapu hapa nani? Washapu wote hawapo. Sikia mstari wa 40 anasema hivi: akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Huo wimbo mpya ni sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Hii ndio inaishangaza. Unaimba sifa, badala ya watu kusikia wanaona. Nakaje? Kwa kawaida ukiimba wanasikia. Sasa hapa unaimba wimbo mpya, yani sifa zake Bwana, halafu watu wanaona badala ya kusikia. Inakaaje hii anwani? Inakaaje? Ukiimba katika ustahivu wote, ukiimba kwa kufuata masharti jinsi inavyostahili, unaposema Mungu wetu anaponya, anakuja anafanya hilo. Kwa hiyo watu hawasikilizi tena wimbo, wanaona watu wanapona. Ya. Ukisema anaokoa, humsingizia na kuja kuthibitisha, na watu wanaokoka. Asifiwe Yesu kabisa. Kwa hiyo mambo yanatokea sasa, watu badala ya kusikiliza wimbo wanayashangaa yanayotokea. Hayo mnayosema kuhusu Mungu wenu yanatokea katikati yao, ndipo wanaamua kuweka tumaini lao kwa huyo mnayemuimba. Asifiwe Yesu. Kuabudu ni nini? Ukienda katika maelezo kwa lugha mbalimbali utakuta kuabudu maana yake ni kuheshimu sana mno. Kwa Kiswahili sana mno ni iliyopita kawaida. Lakini tena ni kuogopa sana mno, kunyenyekea sana mno, kutumikia sana, ndio kuabudu. Lakini tena kuabudu, ili neno maana yake ni ile hali ya maisha ya mtu amwogopaye Mungu. Tuko pamoja? Ile hali ya maisha ya mtu amwogopaye Mungu nayo ni kuabudu. Sasa watu wanafikiriaga zile nyimbo za polepole ndio za kuabudu. Si unafuata maneno yanayotamkwa, zote ni za kusifu tu. Sana kabisa, sana sana kabisa, sana sana. Lakini tena kuabudu maana yake ni kumcha Mungu. Kwa neno hili ni pana. Sasa nyimbo tulizo nazo ni za kumsifu Mungu ambazo zinaweza zikaimbwa kwa mwendo wa haraka au wa polepole. Zinaweza zikaimbwa kwa mwendo wa haraka au polepole. Tena ni hali inayotokea tu tunapomsifu Mungu inavyostahili. Sasa ule uwepo wake unapokuja katikati yetu, tunaanza kumwabudu na kumsujudia kabisa.
Kuna namna tu mkimsifu Mungu inavyostahili, na kuambia watu wanaanza kupokea, maana yeye mnayemsifu anakuja kushahidisha, kuweka ushahidi. Yaani anapokea hizo sifa akiwa kiti cha enzi, anakubali, analizika, anakuja kuzipokea hizo sifa. Akishuka tu katikati yenu, yaani anajidhihirisha, anajiweka bayana, uwepo wake unakuwa katikati yenu. Humwambii mtu kulia. Kuna vitu vitatokea na huwapangi watu. Asifiwe Yesu. Jambo lingine ni maandalio ya moyo. Tulianza na sifa, kuabudu, halafu maandalio ya moyo. Unajua, kabla hatujamsifu Mungu, moyo unapaswa kuwa katika utayari. Kwa maana gani? Kwa maana ndiko za kutoka sifa na nia ya kumsifu Mungu kabla ya maneno ya kutamkwa ya sifa. Unaweza ukatamka maneno ya sifa wakati moyo haujawa radhi kusifu. Ndio inaitwaga unafiki. Umeshawahi kukutana na mtu ambaye ni mnafiki kwako? Mkikutana nakwambia umependeza. Umependeza leo, umetokelezea kweli. Kumbe moyo unakuwa anasema lione. Humu ndani moyo na kinachotamkwa vitu viwili tofauti. Kwa hiyo moyo huo unatakiwa uandaliwe, uwe na utayari wa kumsifu Mungu. Lakini tena maneno sahihi kabla ya kuimba sifa, maneno sahihi sahihi ya kutamka katika sifa. Lazima kutumia maneno sahihi zinapopelekwa sifa kwa Mungu. Hebu nisomee hiyo Ufunuo 4 mstari wa 8 kushuka hapo chini. Ufunuo sura ile ya 4 mstari wa 8 kushuka hapo chini. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8. Usikilize wale wanaomsifu Mungu mbinguni wanatumia maneno gani?
Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8. Nitasoma.
Ngoja nikusaidie. Na hao wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa 6, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, sikiliza sasa, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa Mwenyezi, ni Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukurani. Unasikia hivi vyote hivi ni wakati ameketi kiti cha enzi ndio vinapelekwa. Yeye aliyo hai katika hata milele na milele. Ndipo hao wazee 24 nao wanaitikia, wanaanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Ndio shughuli inayoendelea mchana na nini. Sisi nyimbo zetu huwa hazina utaratibu. Humo humo ndani tunachomekelea, tunamsifu kidogo, tunaingiza na maombi humo.
Wakati wa sifa apewe sifa, heshima na utukufu. Sababu sifa ndizo zinamfanya ajulike Mungu wa Yesu Kristo. Lakini tena jambo lingine ambalo tunakosea sana hapa kwenye sifa, tunasema maneno tofauti na sifa, tunachanganya. Sisi tunachukulia wimbo wowote unaokwenda haraka haraka ndio wa kusifu, si ndio? Ndio utaenda kukuta sasa vioja humo ndani. Wimbo sio mwendo, wimbo ni maneno yanayoimbwa, yanayotamkwa. Sasa Mungu huwa mkivuruga ana utaratibu wake. Hebu soma hiyo Amosi 5 mstari wa 23. Na hivyo mko bize.
Amosi 5:23 neno la Mungu linasema, ondoeni mbele yangu kelele za nyimbo zenu.
Anza tena.
Ondoeni mbele yangu,
Ni tafsiri gani? Ni Kiswahili cha habari njema. Okay. Ndio maana nasikia lafudhi yake. Hebu soma hiyo nisikie.
ondoeni mbele yangu kelele za nyimbo zenu. Sitaki kusikiliza muziki wa vinubi vyenu. Lakini acheni haki itiririke kama maji, uadilifu uwe kama mto usiokauka.
Hicho ni Kiswahili habari njema, Biblia habari njema. Kiswahili cha Kimvita anasema hivi. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu, lakini hukumu na iteremke kama maji. Yaani wanajaribu kumsihi kwa tunyimbo nyimbo twa ajabu bila utaratibu. Toeni hapa magita yenu. Toeni hapa. Lazima haki iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Je, mliniletea dhabihu na sadaka jangwani muda wa miaka 40, enyi nyumba ya Israeli? Alikuwa anauliza maswali. Sasa ukisoma kwenda hapo chini utakuta ni vurugu. Utakuta mara nyingi sana tunapoanza ibada hatuanzi na sifa, shukurani na utukufu kwa Bwana. Tunaanzaga na mahitaji. Tutembelee Bwana, tembelee. Hii video, haya maigizo. Cha kabisa. Tunapokuja mbele za Bwana Mungu wetu kwa sifa, shukurani, heshima na adhama, na muda huo huo ndio tunatakiwa kuleta na sadaka madhabahuni kabisa, wakati wa sifa ndipo na sadaka zinatakiwa ziletwe madhabahuni kwa Yehova. Anasema katika Nyakati wa Kwanza, labda tuusome huu, bado tuna dakika chache. Nyakati wa Kwanza 16:29. Kuna mambo machache hivi nataka tuseme, mengine mtayapata kwenye handout. Katika makundi ya sifa, tunaposema kusifu, Mungu ameweka katika Biblia makundi ya kusifu. Kwanza, kuna kundi la kwanza ni viumbe vyote. Viumbe vyote vimeagizwa kufanyaje? Kusifu. Vyote. Na nyau. Vyote. Ukisoma Zaburi ya 148 unaona imeandikwa. Yote hiyo Zaburi inataja yote. Sasa hapa kwenye viumbe vyote huwa hakuna ustadi, hakuna utaalamu wa uimbaji, hautajwi hapo. Kinachotajwa ni utendaji kazi wa Mungu katika viumbe wake wanaomsifu. Pointi ya muhimu, viumbe vyote.
Ni kundi la kwanza hilo, vyote kabisa. Tuko pamoja? Kundi la pili ni jeshi la malaika. Sasa ile jeshi la malaika, malaika wako katika makundi tofauti. Kuna maserafi, ndio idara yao. Hawa maserafi hawa ni wataalamu, ni wastadi, wametengwa maalum kwa kazi hiyo tu. Na wakianza kusifu Mungu, hiyo ni shughuli nyingine. Hiyo ni shughuli nyingine kabisa kabisa. Asifiwe Yesu. Kundi la malaika au jeshi la malaika, na ni jeshi kubwa. Nani hao? Maserafi. Kundi la tatu ya maserafi unapata ile sura ya 6 ya Isaya, Isaya 6 mstari wa 2 na wa 3. Ngoja tuseme kidogo kwa ajili ya hawa wapendwa wangu hawa. Isaya 6 mstari wa 2 na wa 3. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu. Maserafi hawa ni wataalamu. Kundi la tatu ni wenye pumzi, yani walio hai, wanaopumua. Kila aliye hai na anatakiwa msifu Mungu. Hawanajua kuimba, hajui kuimba, atasifu tu. Sauti ya 9, ya 8, atasifu tu, haina shida. Hapa utaalamu hautajwi. Katika Zaburi ya 150 anasema viumbe vyote wenye uhai wote. Kwa nini? Kwa sababu wafu hawahusiki. Biblia inasema hivi, sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Ni walio hai. Asifiwe Yesu. Hilo ni kundi la tatu. Kundi la nne ambalo ndio kundi letu sisi ni hili hapa, watu wa stadi waliotengwa maalum. Hawa ni wenye kipaji, wenye ujuzi, utaalamu, waliotengwa maalum kwa kazi hiyo. Hawa kazi yao ni kuimba, kuongoza sifa na kupiga vyombo vya muziki katika ibada zote za Yehova, zote za Yehova, ibada zote za Yehova, ibada zote za Yehova, ibada zote za Yehova. Hawa ndio kazi yao. Ni wajuzi, wataalamu, wametengwa maalum kwa kazi hiyo tu. Wewe sasa ni mmoja wao, na hawa wamewekewa utaratibu wao. Hawa jana tulisoma mistari hii. Tena Daudi na maakida wa jeshi wakatenga kwa utumishi baadhi ya wana wa Asafu na wana wa Hemani na wa Yeduthuni watakaotabili kwa vinubi na vinanda na matoazi. Hii ndio hesabu ya wafanyakazi. Halafu mstari wa 7 anasema sawa sawa na utumishi wao na hesabu yao pamoja na ndugu zao waliofundishwa kumwimbia Bwana, wote waliokuwa wastadi walikuwa 288. Hapo tunasoma Nyakati wa Kwanza 25 mstari wa kwanza na wa 7. Hiyo mistari miwili. Sasa kuna mambo machache yanatajwa hapo. La kwanza, walikuwa 288 kutoka vikundi tofauti tofauti vya uimbaji. Asafu alikuwa na kundi lake, Hemani alikuwa na kundi lake kama kiongozi, Yeduthuni alikuwa na kundi lake kama kiongozi, wakaunganishwa. La pili, wote walikuwa wastadi, kwa maana ya wataalamu, wajuzi. Unajua ustadi ni ujuzi unaotokana na kipaji na kujifunza, umahiri, umakini katika kutenda jambo fulani, ufundi wa hali ya juu. Yaani wewe inategemewa ukisikia kwamba tunakaribisha waimbaji, hapo unaenda kupokea kitu kilichopangika cha kitaalamu kwa ajili ya Yehova. Ndio maana anasema imbeni kwa ustadi, kwa akili. Mazoezi ya waimbaji yanahusisha vitu vingi sana, vingi. Vingine tutavitaja taja kama muda utakuwa umeturuhusu. Walifundishwa jinsi ya kumwimbia Bwana pamoja na ustadi wao na ujuzi wao, lakini walifundishwa jinsi ya kumwimbia Bwana kabisa. Hili kundi la nne hili la wastadi ndio ninyi, ndio ninyi waonaji, ndio ninyi. Tupate maswali machache. Maswali, karibu.
Lakini sasa hivi katika ibada zetu unakuta tuna muda, wanasifu wanapewa mfano dakika 5 tu za kumsifu Mungu, bado watu ndio tumeanza kusifu, kiongozi anakuambia muda, muda, sababu anaenda na muda, uanze saa 3:30, saa 5 au saa 6 huo umesharudi nyumbani. Sasa pale sijui mwalimu inakuwaje?
Kwanza sikusema muda mrefu, nisema muda wa kutosha. Hiyo ni moja.
Ndio wa kutosha.
Mrefu na wa kutosha ni viwili tofauti. La pili, sisi tunasubiri muda uliopangwa na aliyepanga ni mwingine. Tuna muda mwingi sana hata kabla ya ibada kuanza. Hivi hamkunishika nilivyosema eh? Mwingi. Kwa kawaida sisi ndio tunaoanzisha ibada, lakini kwa sababu hatujui, kiongozi ndiye anaanzisha ibada. Kama ibada inaanza saa 3, ina maana saa 2:30 tulishapanda jukwaani. Tuna nusu saa nzima ya kumsifu Mungu na kubadilisha mazingira kabisa. Lakini sisi saa 2:30 ndio tunarekebisha vyombo. Tunarekebisha. Tengeneze hiyo. Mpaka saa inafika, watu wanaingia, wanaanza. Mnasubiri zile za kuitwa. Haya, mpande. Hakuna hiyo kitu. Hakuna hiyo kitu. Swali lingine?